Anasema al-musannif, waqad ikhtalafa ahlu al-ilmi fi wujubi al-udhiya, wamekhtalifiana wanavyoni, je, ni lazima, ni wajibu kuchinja udhiya? Ala qawlain, kauli mbili. Jumhur wanasema ni sunna muakkada, ni sunna iliyotiliwa nguvu, na kuna baadhi ya ahli ilmi wanasema ni wajib, kama Imamu Abu Hanifa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah sema ni wajib, liman yaqdir ni wajib. Lakini ala kulli hal anasema musannif, waqad ikhtalafa ahlu al-ilmi fi al-udhiyati fi wujubi al-udhiyati au kauniha sunna muakkada, wamekhtalifiana wanavyoni katika jambo la kuchinja udhiya ni wajib ama ni sunna iliyotiliwa nguvu. Anasema wal ahwat, msimamo ambao kwamba ni wa usalama zaidi, kuwa katika hali ya usalama na kutoka katika wasiwasi na shaka, lilmuslimi alla yatruka al-udhiya ma'a qudratihi 'alayha, Muislamu ni vizuri ikiwa anaweza kuchinja basi asiache, kuondoka katika nini, mzozo. Lianna adaaha, kwa sababu unapochinja, huwa alladhi yata'ayyanu bihi bara'atu dhimma, unapochinja wewe, tuseme kuna kauli mbili, unasema ni wajibu, unasema ni sunna muakkada. Sasa yawezekana kwamba sahihi ni kwamba ni wajibu na yawezekana kuwa ni sunna. Sasa wewe kuondosha wewe lile jukumu kwenye shingo yako, ili siku ya kiyama usende ukaulizwa kwa nini wewe hukuchinja. Hutaulizwa kwa nini umechinja wewe, huwezi ulizwa kwa nini umechinja, lakini yahtamili, yawezekana ukaulizwa kwa nini hukuchinja wewe, kwa nini hukuchinja hali ya kuwa una uwezo. Wasema mimi nilikuwa nasikia wengine wanasema ni sunna, wengine wanasema ni wajibu. Kwa nini wewe usijitoe katika dhima na wasiwasi? Chinja ili uepukane na swali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wal khuruju min uhdati at-talabi ahwat, mtu kutoka katika jukumu la kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, hili liko kwenye usalama zaidi kuliko kuacha ukaingia katika jukumu la kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa amma ghairul qadiri, ama yule ambaye kwamba hana uwezo wa kuchinja, alladhi laysa lahu illa mu'natu ahlihi, mtu hana isipokuwa ni kadri ya kuwasimamia watu wake wa nyumbani ile siku ya Eid. Pesa yako wewe ni kula lunch ile siku ya Eid, utalazimika uende ukachinje. Anasema fa innal udhiyata la talzamu, kwake yeye si lazima kuchinja.